Mazuri yote utayapata hapa kwa kutoka kwa msaiba wangu hapa Mfukunyuku. Kafukunyua nikampa live mwenyewe katulia.
Oya, wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, Mfukunyuku hapa. E bwana, ujue hii jimu ina watu wengi na sehemu ni nyingi sana. Kwa hiyo hapa sisi shida yetu ni mtu mmoja tu, shida yetu sisi ni Mudi Mnyama. Hebu ngoja huyu hapa. Ngoja tuende tukaongee naye. Nishamuona hapa. Fafaa mazoezi kidogo. Kama kawaida Mfukunyuku kwenye sehemu zangu nimekutana naye sasa. Huyu bwana mtemi huyu, umeona mwili wake. Hebu bwana, sisi tunavyoenda kuzungumza naye tuwe na stara kidogo na heshima. Inabidi tumuheshimu kidogo asije akatupiga ngumi hao mabouncer bwana, watemi hao.
Yeah.
Niambie ndugu yangu.
Poaje baba?
Kwema?
Oya oya, inakuwaje mzee wangu?
Fresh, uko poa?
Niko poa baba.
Naona
Kazi kazi mzee wangu.
Konde Gang.
Yeah, everybody baba.
Au sio?
Eh,
Bwana, tumesikia huko unafanya mazoezi kwa sababu kupatikana adimu, kila nikikupigia simu baba kukupata mtihani.
Ni kweli bwana, tusameane kutokana na majukumu tuliyokuwa nayo. Ndio maana tunakuwa tunazungushana. Alafu sometime bodyguard unakuwa unaongea ongea nini? Kila siku unaongea ongea tu. Unatakiwa upate jambo zuri ndio uongee.
Au sio?
Eh baba.
Kwa leo ndio maana umeona una jambo zuri ukaona Mfukunyuku leo njoo tuzungumze.
Ni kweli nimeona kabisa leo ndio siku sahihi. Ngoma nitakwambia kama nina jambo nitakwambia.
Au sio?
Leo jambo kidogo lipo, insha Allah Allah kaweka wepesi. Tunaweza kuzungumza sasa.
Au sio?
Eh.
Kwa tunaweza tukazungumza hapa au tunaweza tukakaa sehemu?
Basi tutulie hapa.
Tukae hapo eh?
Eh.
Bwana njoo kidogo tuzungumze hapa. Mwenyewe anaitwa Mudi Mnyama. Sasa hapa na mimi nitakaaje hapa? Au utasogea huku kidogo tuzungumze wote? Okay, sawa. Hapa bwana tunaongea umbea wetu. Kama mnavyonijua Mfukunyuku tena sinaga kazi mbovu. Bwana, leo tumekuja tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kazi zako na mambo mengine.
Ndio. Ni kweli. Sawa.
Nimekukuta unafanya mazoezi.
Ndio.
Mimi nataka nikuulize vitu vidogo tu kwenye mazoezi afu and then tuendelee kwenye crew yako ya Konde Gang.
Sawa, karibu.
Asante. Wewe ni mwalimu wa mazoezi ama unafanya tu mazoezi kwa sababu ya kazi zako?
Mimi ni mwalimu wa mazoezi, lakini pia nafanya mazoezi kutokana na kazi zangu. Kwa sababu naweza kufundisha, lakini nafundisha kwenye gym yangu kama hii Kenya East hapa.
Hii ni gym yako?
Hii ni gym yetu ya familia.
Okay.
Kwa maana hiyo mtu akija hapa siwezi kumuona anafanya kitu kakosea nikamwangalia, lazima nimzingatie. Lakini pia niko na timu yangu kadhaa ya watu wangu kadhaa. Kwa sababu nikitangaza kuwa trainer, na maana nitapata watu wengi alafu nitakosa kufanya mazoezi yangu mimi binafsi na kufanya shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo nitakayemkuta hapa gym tutafanya mazoezi kwa pamoja.
Okay. Sawa, Mudi.
Ndio.
Nataka mimi najiulizaga swali. Mimi nikitaka kufanya mazoezi, mimi kama mimi binafsi yangu, nachukua muda gani kukata mwili?
Wewe kama wewe, kwa sababu wewe hapo nilipokuona hapo ulipo, wewe una uzito kidogo, kama sikosei kwenye kilo 85, 88 au 87, si ndio? Uzito wako kilo ngapi?
80.
Ehe, 80. Kwa hiyo ukihitaji kufanya, kwanza upunguze uzito kidogo.
Okay.
Lakini pia unatakiwa upate hata supplement ambazo hizi nilikuitia leo. Yaani hapa sisi tuna mzigo ambao Hizi supplement.
Supplement.
Kwa wewe sasa, kwa sababu unataka kupunguza, wewe unaweza ukapata aina hizi. Kuna aina ziko nyingi, lakini hapa nyingine sijatembea nazo.
Okay.
Unaweza ukapata hii kwanza ya kukutoa maumivu. Hiyo inakutoa maumivu kwa sababu ukianza mazoezi leo na kesho, kesho kutwa kwa uji, mwili utakuwa unauma wote. Kwa hiyo ukianza kuona mwili kuuma unapiga hiyo.
Kwa hizi unafanya biashara?
Hii ni biashara ambayo naifanya na nasaidiana watu tu, yani mtu akifanya mazoezi unamgea kidogo naye anakupa kidogo, unapata riziki na maisha yanaenda.
Unauza.
Sio kwamba biashara halali kabisa kwamba ni biashara. Ila iko siku ambapo tutafungua sasa, kwa sababu kama leo kuna container nzima imeingia. Bosi wangu kanichukulia container nzima.
Kwa hiyo nimechukua baadhi ya vitu nimeomba pale, baadhi ya vitu nimevichukua chukua, ndio hivi ambavyo natakiwa niwaoneshe. Alafu ikishakamilika, tukishatoa, tukishaweka ofisi, tutaitana wote kwa pamoja, tutaizindua na tutaongea kiukubwa zaidi, kwa sababu nimeona bora niwaite baadhi ya waandishi wa habari tuizungumzie biashara yangu hii, alafu tuzungumze na vitu vingine ambavyo mlikuwa mnanisumbua muda mrefu tuongee. Alafu hata siku nikisema jamani na jambo langu, mtakuwa mwezi kunitupa, kwa sababu na nyinyi nawasikiliza.
Ni kweli. Eh bwana, umeona hii, kumbe ukitaka kufanya mazoezi bwana, afu hiyo ni kweli, unaweza ukaenda gym ukafanya mazoezi ndani ya siku 2 ukaona uvivu kutokana na nini? Kutokana na mwili kuuma. Sasa hii inakutoa uvivu na inakutoa maumivu. Hii hapa ukitaka kuipata hii, muone Mudi Mnyama utaipata. Na mtu akitaka kuipata anaipataje?
Hii mtu akitaka kupata ananiona mimi kwa namba yangu 0657 10 44 81, lakini pia utaweza kaiandika hata chini hapo Bwana Fukunyuku, namba yangu mimi, kutokana na mazungumzo tunazungumza hapa. Supplement ziko aina nyingi sana. Watu wanasema mapoda sio nzuri, sio na madhara, sio yanavimbisha. Hapana, hizi ni kumpata mtu ambaye anazifahamu. Kuna kunenepesha mtu mwembamba kuwa mnene, lakini katika unene huo huo ukifanya mazoezi anaenda na kata. Ndio maana nikwambia wewe utakuwa upunguze kidogo, alafu baadaye ujenge. Kisha na utakuwa weight unaishusha kwa uzito kidogo, alafu unakuja unaijenga, unaipandisha, kwa unakuwa na muonekano tofauti tena mzuri. Kwa hiyo ukinicheki
Mimi nitamuona Bwana Mudi Mnyama, namba ndo hizo hapo, lakini pia nitakuandikia chini hapo hizo zinazopita namba hizo hapo, sawa eh? Ili kupata hii ya kupunguza maumivu. Okay, na hii nyingine,
na hii ya kupaka kutoa tumbo na masehemu mengine yenye unene unene kama mikononi, kabla ya mazoezi unaipaka, alafu unafanya mazoezi, inasaidia kunyonya mafuta. Kwa maana hiyo, nafu mtu huyo kama atakuwa na uzito mkubwa zaidi, unampa na ya kunywa kwa ajili ya kushusha uzito. Kwa anaweza kaitumia hiyo kwa dozi ya siku mwezi mmoja, siku 30, au kampa dozi ya mwezi mmoja na nusu au miezi miwili. Kwa hiyo kuna bei kidogo kidogo, unaangalia chini na chini kidogo na juu kabisa.
Okay. Kwa maana hii mtu kama anataka kupunguza, okay.
Nimekuandikia kabisa hapo, unapunguza matako, paja, tumbo, unaitoa yote. Alafu unabaki unakuwa uko fresh.
Haya, tusingekuja leo kwa Mudi Mnyama ya mambo mazuri tusinge yaona kabisa kabisa. Ili kupata hizi product, check hiyo namba hapo, piga simu alafu umuone Mudi Mnyama upate hizi product kama unataka kujenga mwili wako sawa sawa kabisa. Anyway, tunatoka huko tuzungumze kidogo kwenye kazi zetu.
Karibu, karibu.
Swali la kwanza nataka nikuulize. Ikitokea umepata chance ya kufanya kazi WCB, dau ni kubwa kuliko Konde Gang, utakwenda?
Sio kama ikitokea. Mimi nimetokea WCB nikiwa na bosi wangu kitambo, ushaelewa. Mimi nimeenda kule, tumetoka kule tumekuja huku. Kwa hiyo mimi naangalia tu kazi, nafanya kazi. Kwa kama ningekuwa nataka nipate hela ningesema nibaki kule kule nipate hela.
Okay. Wewe kabila gani?
Mimi ni Makonde.
Ndio maana umeondoka.
Na sijazungumzia kuhusu ukabila kwa sababu hata yeye ana ndugu yake pale Makonde kabisa.
Yuko We.
Wasafi mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ni upendo, lakini pia sio upendo, ni kuangalia tu mazingira yako ya kazi. Je, bosi wako anakuheshimu kiasi gani, anakusikiliza kiasi gani? Leo hii ningetoka nikabaki kule Wasafi, je, ningepata production hizi au je ingekuwaje? Unaona, kila kitu Mungu ndo anapanga. Ikishafika riziki mwisho, imefika riziki mwisho, unafanya riziki nyingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Haya, kuna swali jingine nataka nikuulize Mudi. Leo utataka tuweke mambo sawa hapa.
Haina noma.
Kuna jambo linatembea mtandaoni kuhusiana na Mwakinyo.
Ndio.
Na Harmonize.
Ndio.
Hii issue ni kweli?
Kweli kivipi?
Kuhusiana na masuala kwenda kupigana.
Kwenye ulingo hiyo ni sawa kwa sababu huwezi kuona mtu anakuchokonyoa aliyakuwa nyinyi wote mna mikono miwili alafu eti umuogope yeye kwa sababu yeye ni bingwa. Kitu ambacho hakiwezekani. Ushaelewa, ngumi hazina mwenyewe, hamna alizaliwa anayefahamu, hamna alizaliwa yeye ni bondia. Mtu hawezi kuwa anakuonea kwa sababu eti yeye ni bondia, haiwezekani.
Kwa alio mwanza mwenzie ni nani? Ni Harmonize ama ni Mwakinyo?
Alimwanza mwenzie si Mwakinyo, inajulikana. Au hujaona mitandaoni? Yeye kaposti kwamba mimi sasa hivi niko tayari kwenda kupigana.
Mitandao ni mitandao, lakini nyinyi ndio mnajua ukweli.
Ukweli tunasema sisi kwamba twende ulingoni kama vipi baridi, turuke Goma mtumbili, Konde na Mwakinyo kiwake hivyo.
Wewe unaamini kwamba Konde anaweza kumpiga Mwakinyo?
Tunamchapa, sio naamini. Tunampiga nje, tunampiga ndani. Unatuambia nini sasa?
Bwana, umesikia hiyo?
Yaani anagongwa kama mtoto, tunamgonga kabisa nako za kutosha, makofi mengi. Hatuambii chochote.
Eh bwana, sawa. Na unazungumziaje kuhusiana na hili jambo la Bambo?
Bambo kafanyaje?
Bambo tumemwona kwa Harmonize.
Ndio.
Analalamika kuhusiana na Diamond, sijui kafanya fanya nini na nini, lakini Harmonize akamchukua akamweka. Sasa wewe huoni kama kwa sababu hawa watu ni mapatna kwenye kazi, huoni kama kuna jambo linaweza likaja kutokea kwenye
Yaani mimi kwenye timu mimi ni bodyguard. Kwa hiyo sihusiani na vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na msanii, sijui vitu gani. Mimi
Lakini si umeliona
nafikiri lini? Jana au juzi?
Juzi
Juzi. Mimi sijui. Yaani mimi ninachojua kwamba Bambo kaja sijui yani ninavyokuambia. Ninachojua mimi Bambo kaongea kuhusu nyimbo tu, kacheza ngoma basi.
Kwa Harmonize tulimuona kwa Harmonize.
Nilichokiona. Basi sawa, kama alienda ofisini, kama alienda nyumbani sawa.
Wewe ulikuwepo.
Hiyo ni ya kwa wao. Mimi ningekuwa uliniona.
Nilikuona Mudi.
Hamna.
Hiyo unaikwepa lakini nilikuona.
Mimi sijakuwepo bwana.
Ah, bwana Mudi nilikuona, mimi sikujui.
Mzee Mfukunyuku unanifananisha baba.
Haya, tuachane na hayo bwana. Na tulikuona umefanya kazi na Clam.
Ni kweli, ni kweli.
Episode 2 nafikiri.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwa Clam unafanya kazi?
Kama nilivyozungumza kipindi hicho cha nyuma, mimi nafanya kazi za movie, lakini pia napiga matangazo mbalimbali, na ndio maana sometimes nashinda kuwakwepa waandishi kwa sababu mimi nakuwa na vitu vyangu vya pembeni ukiacha masuala ya bodyguard.
Ya, okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe na timu yangu kubwa ya sanaa na nishafanya kazi nyingi tu katika akaunti yangu, ukiingia ukiandika Mudi Mnyama unaona madude yangu kibao mo.
Okay.
Kwa hiyo na nyinyi medium zinafika mbali, mtu anavyoona huyu mshikaji anafanya kitu fulani, kwa hiyo ni wepesi wa kunicheki. Mchizi alinicheki, bwana vipi balaa unaweza kaapia hapa? Nikamwambia mwanangu usiwaze, mimi hapa naapia kwa sababu nilipiga kazi na Mkojani, ilikuwa Mkojani anaweka comedy, mimi nimeweka serious.
Okay.
Kwa hiyo issue kile kipande kilitembea sana, kwa hiyo kikawafikia wasanii wengi kuona. Kwa hiyo ndo naye nikapata nafasi ya kupiga naye kazi mwanangu.
Okay. Wewe ni bouncer tu bodyguard ama unacheza ngumi?
Mimi mifumo yote ninayo kwa sababu nimetoka kwenye amacha, nimetoka kwenye ngumi hizo hizo, kwa sababu toka miaka ya nyuma mimi nafanya kazi za ngumi. Walionioji wengi waandishi wanafahamu na baadhi ya mashabiki wangu wengi wanafahamu kwamba mimi mwenyewe nimetoka kwenye michezo.
Okay. Okay, umetoka kwenye michezo ya ngumi. Au sio? Unafanya kazi gani tofauti na mambo ya ubouncer na nini? Unafanya kazi gani nyingine?
Ukiacha na ubouncer kama nilivyokuambia, mimi na gym yangu nipe namba ya mtaani, pia ndo kama hivi na supplement, pia nafanya movie kama unavyoona, nafanya na matangazo mbalimbali.
Okay. Wasanii wako wa kuigiza una mpango nao gani?
Yaani kwa sasa hivi kipindi cha mwaka huu mmoja uliopita na mwaka huu, nafikiri mwaka huu ndio tutafanya kitu. Kuna jambo tunaliandaa, ndio maana hata kipindi kile ulikuwa unaniambia bwana tuonane, niko hapa siku fulani siku fulani havijakamilika.
Tuonane.
Kuna production kubwa sana iko Kibamba. Kule ndio natakuwa kuna kambi kabisa kule na kuna watu kabisa kule. Kwa hiyo iko siku mambo akishakaa sawa na kwamba jamani njoeni sasa muone timu yangu hii hapa, vifaa hivi hapa na kazi tunayofanya ni hii.
Twendeni. Sawa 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 sawa. Okay. Mudi Mnyama, hebu waambie mashabiki zako ambao leo wanakutizama katika kipindi cha Kijiweni Leo na channel yako ya Mbea wa Mtaani.
Ya cha kuambia tu mashabiki wote wa Mbeya wa mtaani, mashabiki wangu, mashabiki wa Konde na mashabiki wa watu wengine na mashabiki wa Mwakinyo, au sio bwana? Bondia champion. Ngumi hazina mwenyewe, au sio bwana? Lakini jambo lingine, mimi Mudi Mnyama, au sio bwana, nafanya sanaa mbalimbali, au sio? Mimi sio body tu kama mnavyofikiria. Pia nafanya supplement kama hivi, unaona biashara zangu hizi ambazo za kufanya wewe ujenge msuri. Watu wengi hawana elimu ya hizi, watu wanafanya biashara tu. Mtu anauza lakini hajui anamuuzia nani. Huyu baada ya kujenga mwili anaenda anajenga tumbo. Unaona unakuta baadhi ya mabodi wengine na matumbo, baadhi ya watu wengine na matumbo wanashindwa kujenga mwili ipasavyo kwa sababu ya vitu hivi. Ukitumia vibaya kama huvijui vinakudhuru, lakini madhara yake sio kukuua au kuchonika ngozi, hapana. Supplement hizi hazina madhara aina yote, lakini uzuri madhara yake ni kufanya wewe kuwa mnene, kisha kuwa mnene au kutumia lakini usione mafanikio kwa sababu hujapata mzigo ambao unakufaa wewe. Kwa hiyo utanicheki kwenye namba ambazo zinapita hapo chini ya uso bwana, naweza nikazitaja tena kwa mdomo 0657104481. Wataziandika chini wa viongozi hapa, tutawasiliana, lakini vitu vingine vingi tutageana. Lakini pia kwa mwenye kuhitaji bodyguard professional ambaye anataka labda na safari zake za siri, au sio bwana, kama watu wangu wengine ambao nafanya nao kazi kisirisiri, Mudi Mnyama ni cheki kupitia namba hizo hizo nakupa mtu sahihi.
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.